Mashabiki washafanya hivyo kwenye mechi zao za kimataifa. Kwa hiyo sisi leo tumepata hiyo hela, lakini tunajisikia vibaya kwa mashabiki wa thamani ambao wakati tiketi wameshindwa kuja kwenye mchezo leo.
Ali, msimu huu pengine kwenu ulikuwa ni mgumu kiasi gani?
Huu msimu ulikuwa mgumu sana. Huu msimu ulikuwa mgumu sana, ulikuwa msimu mzito, ulikuwa msimu wa mapambano kwelikweli. Yalifanywa mengi kuhakikisha Yanga anashindwa kutetea ubingwa wake, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, na sisi tulifanya zaidi ya pale tuweze kutetea ubingwa wetu. Hizi pointi ambazo amefikisha Simba msimu huu, ingekuwa ni msimu uliopita ingekuwa bingwa yeye. Ndio maana yake sisi tulipandisha ubora wa pointi zilizokuwa nazo la season, tukaongeza ubora tukapata pointi zaidi. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa mgumu kweli. Msimu huu ujue nimekaa mpaka mahabusu mimi kwa ajili ya Yanga. Sio rahisi. Haikuwa rahisi msimu huu sisi kuvaa medali. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na wana Yanga wote niwapongeze sana, na sasa niwaambie bila kujalisha mtakuwa wapi, lakini nawaomba sana tuvuke maji tuendeni Zanzibar. Sherehe kamili. Tutahojiana hata kiza kiza, sauti itasikika. Sherehe za ubingwa tutaanzia bandarini hapa Dar es Salaam, tutaendelea bandari ya Zanzibar, tutakunywa supu hapa, tutakunywa supu
Acha masiara bwana.
na bango la kwanza la jumla matokeo haya matano litaonekana Zanzibar inshallah. Bango la kwanza.
Ya bango hajaisha?
Mabango bado, si jumla zinaendelea? Zinaendelea, idadi zinaendelea. Hawa si hawakomi. Unajua leo wakati Mzizi anaweka hii kamba ya pili nikamkumbuka Mbosso bwana. Nikamkumbuka Mbosso. Mbosso aliimba ujue. Jamani ya Viola. Amependwa na Pacome. Jamani ya Viola. Amependwa na Pacome. Nimemkumbuka Viola leo.
Ali tume
Kwanza tuliimarisha umoja katika klabu yetu. Mafanikio yetu yalikaribisha chuki nyingi, yalikaribisha hasadi nyingi. Hata watu ambao hatujawahi kuwakosea wakawa wanatuchukia kwa sababu sisi tunashinda sana, wakawa wanatuchukia. Tuna tabia za kibinadamu. Kwa hiyo sisi tukahakikisha tunaongeza umoja na tunaminya mianya yote ya adui kuingia ndani, tuweze kushikana kwa pamoja tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo hata ulipoona wakati jahazi lina yumba yumba, wana Yanga hawakuyumba. Tulipoamua msimamo kama msimamo wa Yanga wote, lengo letu ni kwamba tulijua huu ni msimu mgumu, tulijua maadui wataongezeka, lakini ili kushinda ni kuongeza umoja, kuhakikisha hatuyumbi, na hatujayumba. Na leo utamu wa leo tumechukua kombe mbele yao. Yaani leo uzuri wa leo hawawezi kumlaumu Ken Gold, hawawezi kumlaumu Kagera, hawawezi kumlaumu KMC. Wao ambao ndio wanasharubu wametuchangia sita sita safi.
Ali.
Kiufupi tutapeleka barua rasmi kwa Simba kuwaomba msimu ujao na GSM wawadhamini. GSM mwakani lazima akae mbele hapa kwa Makolo, kwa sababu kama GSM akidhamini timu ni tawi, basi Makolo ndio tawi letu la juu, Namba moja.
Namba moja.
GSM, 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 GSM. Basi tuimbe kwa mara ya mwisho, tuimbe kwa mara ya mwisho.